Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, habari yako na karibu tukufungulie machache kuhusu bustani pendwa na mashuhuri ya Forodhani iliyoko katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki visiwani Zanzibar nchini Tanzania. Bustani hii ya Forodhani ambayo kihistoria nyakati za tawala zilizopita ilijulikana kama Jubilee Gardens. Bustani hizi zilianzishwa mnamo mwaka 1936 na kufunguliwa rasmi tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 36, maalum kwa ajili ya maadhimisho ya heshima ya hayati Mfalme George wa tano wa Uingereza, ambaye wakati huo alikuwa akitimiza miaka 25 ya utawala. Wakati huo bustani hii ya Forodhani ilijulikana kwa jina la Jubilee Gardens mpaka ilipofika mnamo mwaka 1964 baada ya mapinduzi ya Zanzibar, ilipobadilishwa jina na kuitwa Forodhani Garden, yani bustani ya Forodhani. Tangu mwaka huo bustani hii iliendelea kujipatia umaarufu mkubwa na wa kuvutia kutokana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na watu wa jamii na tabaka mbalimbali katika maeneo ya bustani hiyo. Kutokana na uzuri na mandhari ya kuvutia ya bustani hiyo, nyakati za asubuhi, mchana mpaka wakati wa jua kuzama, watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu hutembelea bustani hiyo kukaa na kupumzika, kubadilishana mawazo, kuangalia mandhari nzuri ya eneo hilo pamoja na kujiburudisha kwa kuangalia vijana wa Kizanzibari wanaoonyesha umahiri wao wa kupiga kachumbe ama mbizi na namna wanavyoweza kuichezea bahari kwa namna ya kipekee, jambo ambalo limeongeza umaarufu na mvuto wa bustani hiyo duniani kote, ambapo watalii kutoka mataifa mbalimbali hujumuika pamoja na wenyeji kuwaangalia vijana hao. Bustani ya Forodhani pia hutumika kama senta ya watembezaji watalii wanaokuja mjini kwa matembezi, kukaa nao katika bustani hiyo na kuwaonesha mazingira ya bustani hiyo, huku wakiwapa historia ya Zanzibar pamoja na shughuli zinazofanywa katika bustani hiyo na historia yake. Baada ya jua kuzama, bustani ya Forodhani hubadilisha taswira na kuwa soko la vyakula vilivyopikwa na vinavyopikwa papo kwa papo kutegemea na matakwa ya mteja ama mlaji. Utaona meza mbalimbali zilizosheheni aina mbalimbali za vyakula vya kuvutia kama vile matunda ya baharini ama seafoods, aina zote za vyakula vya asili kama vile mashelisheli, mihogo ya kuoka na ya nazi, mishkaki ya nyama za kuku na ng'ombe, French fries ama chipsi, bila ya kusahau pizza za Kizanzibari ama Zanzibar pizza, pamoja na chakula mashuhuri visiwani Zanzibar kijulikanacho kama mbatata za urojo ama urojo kwa ufupi wa jina lake. Ukiachilia mbali shughuli hizo za kitalii na biashara, bustani ya Forodhani pia hutumika kama sehemu ya kupumzikia, ambapo familia mbalimbali huitumia bustani hiyo kama sehemu ya kukutana na kukaa pamoja kwa ajili ya kupunga upepo mwanana wa bahari ya Hindi, huku akiangalia visiwa vidogo vya pembeni pamoja na mandhari ya bahari ya Hindi inayokata mawimbi kwa mtindo wa mistari inayojipanga kwa awamu. Bustani ya Forodhani au Foro kama wenyeji wanavyopenda kuiita, imezungukwa na majengo mengine ya kuvutia na ya kihistoria kama vile Ngome Kongwe ama Old Fort, Bait al Ajab ama Jumba la Ajabu, pamoja na kasri ya Sultan ama Sultan Palace katika maeneo hayo ya mtaa wa Mizingani, barabara ya kuelekea bandari kuu ya Malindi na mjini, kwa upande wa kaskazini mashariki mwa bustani hiyo iliyoko ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, kisiwani Unguja. Huyu hapa ni meneja wa bustani ya Forodhani akieleza namna ambavyo bustani inavyowavutia watu kutoka nchi mbalimbali kutokana na uzuri wake.
Mgeni akija hajihisi kama ni mgeni, anajihisi kama ni sehemu miongoni katika ile community iliyoko pale, naye part and parcel ya ile community. Usalama wake, unaona maingiliano na wenyeji pale. Kuna wafanyabiashara na watu wa kawaida, mtu wa kawaida, mtu hajulikani, hajuani, lakini vipi, how are you, wanaanza mazungumzo pale pale. Wanaanza kujuana, lakini yani ndo hiyo ndo yani kitu cha pekee tulicho nacho sisi Zanzibar, ambapo kwengine ukianza kumuuliza hali mgeni, kila mtu ataanza kushangaa, huyu vipi, anafanya mashauri mara mbili, lakini kwa sisi ha hesitate. Kwa hiyo na mimi naungana pale pale kwamba bado Zanzibar ni njema, na kila anayekujisikia kuja Zanzibar kutembea anakaribishwa.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, pamoja na kuzungumza na meneja wa bustani hii, Al Fatah TV Online pia ilifanya mahojiano na mwanahistoria wa mji mkongwe Bwana Farid almaarufu Fazaj, ambaye hapa anatueleza namna bustani hii ilivyokuwa ikitumika nyakati hizo kihistoria.
Kwa hivyo hapa palikuwa pahala mashuhuri sana pakipita, Na baadaye Said Barghash akaamua kujenga Beit al-Ajaib ambaye alisimamia mwanamke akiitwa Ajaib ambaye anatoka Georgia. Forodhani imejengwa na Said Khalifa bin Harub kusherekea miaka 25 jubilee yake. Na Said Khalifa bin Harub alikuwa anapenda watu, anapenda kucheza na watu, katengeneza hii apate kuwa maamala na watu. Alikuwa mpaka wale wenye ulemavu wa akili alikuwa anacheza nao, akichokoza watoto. Na zamani zilijengwa vibanda vitatu na vilikuwa vya ice cream, vilikuwa vitatu au malai. Na hapa toka jioni watu wengi wakipenda kuja, ingawa asubuhi baadhi ya watu wanakuja, watu kuja kusoma magazeti. Watu maanake walioendelea sana asubuhi ndio wanakuja, kama hii family ya Fred Mercury mpaka leo asubuhi utawaona hapa wanakuja wenyewe. Tuna jioni sana wanakuja mabohora na magoa wanakaa. Alafu kulikuwa na baraza special ambayo inakuwa Wangazija, Waafrika wenyewe, Wahindi, wanani. Inaanza saa 10 mpaka saa 11:30 alafu wanaondoka. Sasa hizi baraza zilikuwa zinahama hama. Na hapa mtu maarufu sana alikuwa Bwana Kashkash, akiuza embekeri, akiuza ubuyu, unaona vitu, vikiuza vitu kidogo kidogo. Kwa hivyo hapa pahala ambapo palikuwa panakutanisha watu. Ilikuwa Forodhani ananoga usiku. Kwa hivyo ni pahala pamekutanisha watu wengi, watu wengi wameoana hapa, wamependana. Ya. Na kabla ya hizi internet na hizi television, flight television za nchi 40 na gani, ilikuwa pahala muhimu sana pa kukutanisha watu, watoto wakuja, unaonekana una nini. Na zamani siku ya sikukuu watu wengi wa mji wakija hapa. Forodhani ni mzee wetu kwa sababu ukimwona unafurahi.
Bustani ya Forodhani, mtazamaji, ni bustani ambayo watu wengi wanaotoka kila kona ya dunia huwa hawajakamilisha safari yao ya kufika katika visiwa vya Zanzibar kama hawakutembelea bustani hizi za Forodhani. Karibu Forodhani.
Mgeni anapokuja Forodhani, kwanza anapata kindness. Kindness ni ukarimu tulionao baina ya sisi na mgeni, kwa sababu mgeni unaweza kumpa vitu vyote na asifurahi, lakini utakapompa ukarimu kwanza, kujua kwamba hii Tanzania ni nchi moja yenye upendo na wananchi wake wana furaha sana kupokea wageni. Hilo ni jambo la mwanzo tunawapa wageni.
Ukija Forodhani bwana, mimi nitakushauri bwana, kwanza onja kwanza urojo, mmojawapo ya vyakula vya asili vya Kizanzibari.
Labda mimi nikwambie kichakula hapa ni asili, kwa sababu asili ya Mzanzibari ni mchanganyiko wa watu tofauti. Hapa Zanzibar pana Mwarabu, pana Muhindi, pana Muafrika, kila aina ya kabila, mpaka wazungu historia zao, wapo wazungu waliozaliwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo asili ya vyakula vyetu vimetoka katika pembe zote za dunia. Nataka nikwambie hivyo.
Kwa kweli taswira yake ya Forodhani bwana, amazing.
Wakija watapata vyakula vizuri, na wakija katika sehemu ya Zanzibar ni sehemu salama, watakuta mazingira mazuri, na hii nchi yetu kwa kweli tunafurahika sana wao wanapokuja. Karibuni Zanzibar.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka umejionea na kujifunza mengi kupitia makala hii fupi kuhusu bustani hii pendwa na mashuhuri ya Forodhani. Kumbuka, bustani hii ndiyo sehemu pekee visiwani Zanzibar ambayo inakupa fursa ya kuiona Zanzibar mjini na kukuonjesha ladha ya aina mbalimbali za vyakula katika mkusanyiko wa pamoja, huku ikikupa hewa safi ya kuvutia na mandhari mwanana iliyo wazi kwa upana wake. Kokote uliko na kokote utokako, karibu Zanzibar, na tunakwambia karibu karibie, kwani Zanzibar bado ni njema na atakaye na aje, twamsubiri tumkirimu. Asante kwa kuendelea kuangalia vipindi na makala za Alfatah TV Online, na nakusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na kila chenye mvuto na ubora halisi kutoka hapa Alfatah TV Online, Dira ya Umma.